Whereby I come from Ikolomani at a place called Malinya. Mimi ni mzaliwa wa Ikolomani na nataka kuongelea hii mambo ambayo inatendeka katika Kakamega County. Mowaso, wale watu ambao tunatoka Kakamega ambapo mahali inaitwa Ikolomani, tuko na huzuni kwa sababu tuna mchezo ambayo Oparanya anajaribu kuleta, anapiganisha watoto wa mtu mmoja nyumba moja ambaye ni Elsie na Bwana Khalwale. Sisi kama Waidakho tuwanga tunaamini kama Khalwale ndio kijana, mtu ambaye tunapelekanga kwa siasa ya juu ni kijana ambaye tunajua anaweza pigana na ambaye ni Bwana Khalwale. Hii story ya Oparanya anakuja anashika Elsie mkono, ndio sasa kura zetu zikaweze kugawanyika mara mbili. Oparanya tunakuona vizuri sana. Mwaso ulikuwa gavana mzuri, but mambo ambayo umeanza, mimi kama Ikolomani sijafurahia, na nataka kuambia hivi, kama unakuja na Elsie ujiangalie vizuri sana. Sisi watu wa Kakamega hatujaiamini kwa mwanamke. Wanawake wakae kiti yao yenye walipewa kwa katiba. Sisi Elsie uruke uende juu. Sisi kama watu wa kutoka Kakamega hatuwezi amini kuchagua mwanamke. Tutasema tunataka kuchagua mwanaume di iposa. Mimi nasema mimi natoka Malinya where by Khalwale anatoka just 1 meter from kwetu. Nataka kuambia watu wa Kakamega, mimi kama Khalwale Ikolomani nataka kusema despite Khalwale, mimi kama Ikolomani siwezi msupport kuwa gavana. Khalwale rekodi yake ya maendeleo ni ovyo. Khalwale kazi yake akuwe senate, akuwe anapiga mdomo huko. But nataka walete mtu ambaye ako focused, ambaye ataleta maendeleo katika Kakamega County. Maendeleo ambayo Oparanya alileta imeshinda Barasa kufika hiyo record. Na katika mimi muda nimekaa katika Kakamega County, nataka kuambia watu wa Kakamega, Kakamega ndugu zangu, mkiendelea kupigana hapa na pale, nawaambia we are going to lose. Mahali Oparanya alitufikisha, tunaenda kutoka hapa. Na saa hii kaunti mingi zimekuwa zikionea example kutoka wapi? Kakamega. Hiyo nimeimaliza hivyo. Nataka kuingia mambo ya Oparanya. Sisi kama watu wa Kakamega hatuna deni yoyote na Oparanya. Na Oparanya hata hajatuibia pesa. Oparanya kazi yenye amefanya Kakamega, huwezi tuambie Oparanya ametuibia pesa. Oparanya has done a very excellent job. Na mimi nataka kuambia wale watu wanarudisha Oparanya kotini. Na hii mchezo haiko na mtu mwingine. Hii mchezo iko na Raila.
Hakuna bwana.
Raila amegundua hivi. Oparanya juzi ameleta chairman wa ODM katika Kakamega. Raila naye hataki huyo chairman. Alafu tuna ma MP wako ally to Oparanya, walisema wanataka Oparanya kuwe deputy president katika next election inakuja. Na kiukweli mimi nataka kuambia wale watu wako hii Kenya, nataka kusema Western tunataka deputy, mambo ingine hao watu wengine hatutaki kusikia. Sisi tunatosha mboga, ikiwa namba tuko nayo, ikiwa ni wasomi tuko nao. Kitu ambacho tunataka tu tupewe through pass. Tukishapewa 2032 tutakuwa tumepata nafasi mzuri ya kuongoza Kenya. Lakini mchezo Raila, bwana Raila Amolo Odinga, tunakuheshimu. Tumekuheshimu miaka mingi. Lakini mahali umefika umeanza kuharibu. Wewe tu wanga tunakuchagua na kura zetu wote watu wa Kakamega.
Up to the last minute, Mudavadi alikuja akatuambia saa hii Ruto ndio president, chagueni mtu wa UDA. Hatukusikia mambo ya Mudavadi, tulienda furthermore kuchagua mtu wa ODM. Sisi watu wa Kakamega tulikupea viti 8 katika Kakamega, na heshima ambayo tumekupea, tumekusukuma, umefika mahali umefika. Kiukweli tunataka utupee heshima yetu. Ukishatupea heshima yetu, uturudishie uongozi wetu kwa usalama. Juu mimi najua saa hii Raila akitoka siasa, najua bendera ataizushisha wapi? Western. Na mimi naomba Bwana Raila Amolo Odinga, ikiwa Oparanya amekosa, muite kwa meza, ongea na yeye. Oparanya ni mtu mzuri sana, sio mtu wa kutosikia, atakusikia. Elezana na yeye, mwambie Oparanya, hapo umekosa, hapo umeenda makosa. Oparanya atakusikia. Lakini tabia ya kurudisha Oparanya katika koti, sisi hatutakubaliana na wewe. Na hii mchezo tumeshaona wewe ndio uko na hiyo mchezo. Wewe umeanza kucheza chini ya maji, Oparanya aanze tena kwenda kotini. Sisi watu wa Kakamega tunakuambia Oparanya hajai tuibia hata shilingi moja. Oparanya maendeleo amefanya katika Kakamega. Mimi nataka kuambia Oparanya hajai tuibia. Oparanya tulimwambia umetufanyia kazi mzuri, enda kwa national politics. So kama saa hii mumeanza kurudisha Oparanya arudi kotini usiku na mchana, mnamdanganya, mumempea CS. Unaweza kuaje CS wa government, government bado inakurudisha katika koti? Hii hatutakubaliana na wewe. Sisi tunasema saa hivi tunaongea kama watu wa Western. Tumesema tumejipanga na tuko nyuma ya Ruto kufa kupona. Ruto akimaliza, tunataka tupee mkono na sisi tumalizie. 2032 tunaambia hata mashemeji mtu support, mulipe madeni zetu, tusukume gurudumu. Tukishamaliza na sisi tuwarudishie kama Wajaluo. Wajaluo wakimaliza wape watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa wakimaliza, juu Wakamba wameanza kuruka, ndio sasa warudishie watu wa Mombasa, Wakamba. Wakamba wakimaliza wape Wadigo. Ndio sasa tukue na equation mzuri katika hii Kenya. Tunataka Wakikuyu watafute hii kiti mpaka wakati Yesu atarudi. Mimi si wadanganyi. Wakikuyu wamekula hii kiti na Ruto amejaribu kufunga mianya yote. Penye ulikuwa unasikia asubuhi, oh, airport inaanguka. Oh, sijui nini, Kenya Power haina pesa. Sasa hii pesa iko kwa hizi kampuni. Na kwa nini? Kazi ambayo Ruto anafanya. Hao watu wanapiga Ruto kwa sababu amefunga mianya ya pesa. Na sisi tumeona Ruto kaza hapo. Tunataka economy ya Kenya ipande, na wewe tunajua tunakuamini. Umefanya saa hii wakulima watu wa Western tuko vizuri. Saa hii Mumias inafanya, hata kama ni miwa haiko mzuri, watu wameanza kupanda. Haya mahindi saa hii tumevuna. Saa hii Lugari pe mimi natoka. Saa hii mahindi korokoro moja ni shilingi 50. So kazi ambayo Ruto anafanya hii Kenya haihitaji hata kuelezewa mtu. Inatakana kama uko na macho uone. Na kama wewe ndio Mungu alisema utakuwa na macho utaona, utakuwa na masikio uta kufa peke yako huko. Sisi hatutaki kujua. Lakini kitu nataka kusema, Ruto mulie, muende chini, murudi juu. Ruto ndio next president mpaka 2032. Na wale ambao wanasema Ruto ni one term, tuko na wao bamba kwa bamba. Na mimi hata sitaki Ruto upite kura. Tunataka Ruto tujaribu vile tunaweza. Hii kura by saa 4 tumemalizana hii chapter. Na tujue mambo gani ingine tuna maendeleo gani tutaendelea. Umeandika vijana kazi, Katika affordable, ndio hiyo SHA inafanya kazi, ndio hiyo njia kwenda Madera umetengeneza. Yaani daraja iko huko Tana River ilikuwanga ukipita mamba inakula watu. Saa hii Ruto ametengeneza daraja, watu wanapita. Sasa we ukipiga Ruto akili yako ni mzuri? Si tunasema Ruto 10 bila break, na kama supporters wa Mudavadi tuko nyuma yako bamba kwa bamba, na tuta make sure umeingia katika kiti. Asanteni.
Mtu.